Mwangaza wako kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Wacha neno la Bwana likakufungue macho. Wacha Kristo afungue macho yako. Ile giza ambayo umeingia ndani yake, wacha utoke ndani, uwaseme ya kwamba hata kama nimekaa kwa giza miaka ngapi, ninahitaji kuondoka ndani ili nione mwangaza wake Bwana. Kubarikiwa ni mwangaza. Yesu asifiwe. Ukikaa ndani ya mwangaza utabarikiwa. Ukikaa ndani ya mwangaza utainuliwa. Yesu asifiwe. Ni heri baraka za Mungu, maana ziko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu ziko wazi. Baraka za Mungu ni mingi ukitembea kwa mwangaza. Najua kuna wengine tuko nao ndani ya kanisa lakini hawatembei kwa mwangaza, na wakati wanajificha kwa vitu zingine, kuna wakati wanawacha kando na Mungu, wanaweka kando kidogo, wanaenda kujificha kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Wanaingia kwa waganga kidogo, kwa uchawi kidogo, alafu wanasema ya kwamba niko katika mwangaza. Mwangaza ni Yesu. Yesu asifiwe. Mwangaza ni Yesu. Na wale ambao wanatembea ndani ya mwangaza, hata wanapojaribiwa wanatoka ndani. Yesu asifiwe. Hata wanapolemewa na mizigo wanajua ya kwamba Yesu ambaye ni mwangaza wao utawatoa, atawatoa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tembea ndani ya nuru ya Yesu. Toka ndani ya giza, toka ndani ya wanadamu ambao ni wa giza. Wakati mwingine wanadamu wanapoteza wenzao, maana wanawapeleka kwa mambo ambayo haistahili. Lakini leo Biblia imekupa tu mwangaza ya kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye anaenda kwake, yeyote ambaye anampokea amepokea nuru. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu asifiwe. Pokea nuru ya uzima wa milele. Pokea nuru ya uzima wa milele. Pokea nuru ya uzima wa milele. Wakati mwingine umekaa katika giza ambayo sio kupenda kwako. Wakati mwingine umekaa katika mateso ambayo sio yako. Lakini siku ya leo nataka nikutangazie ya kwamba Yesu ametuambia ya kwamba yeye ndio nuru. Yesu amesema ya kwamba yeye ndio njia. Kuna wakati mwingine umeenda katika njia ambayo sio yako. Kuna wakati mwingine umeenda katika mitego sio zako. Nataka nikwambie leo, wachilia tu Yesu aingie katika maisha yako. Wachilia Yesu aingie katika maisha yako ili ukapokee nuru ambayo ni ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nasema yeye ni nuru ambaye ni uzima wa milele. Ukitaka kusherehekea katika maisha yako mpaka wakati wa mwisho ni kupokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaompokea Yesu hawahangaiki. Wanaompokea Yesu hawateseki. Wanaompokea Yesu hawalilii msaada kwa wanadamu. Msaada wao wanalilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wako mlilie Yesu. Tafuta msaada wako kwa Yesu. Tafuta msaada wako kwa Yesu, maana yeye ndiye anaweza. Katika Yohana 8:58 akasema ya kwamba, anasema ya kwamba Yesu akawaambia, amini amini nawaambia yeye Ibrahimu asija kuweko mimi niko. Kabla Ibrahimu akuweko, akasema ya kwamba yeye alikuweko. Si mtu anisomee Yohana 8:58.
Yohana 58 inasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijekuweko, mimi niko.
Amen. 59.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni.
Amen. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia yeye Ibrahimu asija kuweko mimi niko. Yesu asifiwe. Yaani kabla Ibrahimu kuweko, yeye alikuweko. Lakini jambo ambalo anasema mahali pale, uamini. Yesu asifiwe. Uamini. Usipoamini ama kama uamini, hauwezi sema ya kwamba umeokoka.
Asifiwe. Hauwezi funguliwa kama hujaamini. Hauwezi barikiwa kama hujaamini. Jambo la kwanza siku ya leo nataka nikwambia kwamba amini Yesu anaweza. Yesu asifiwe. Amini ya kwamba Yesu anaweza. Amini ya kwamba Yesu ndio njia. Amini ya kwamba Yesu ndio nuru. Yesu asifiwe. Mwisho pale akasema ya kwamba waliokota mawe ili ya kwamba wafanye nini? Wamtupie. Lakini yeye akatoka pole pole. Sijui ni mawe gani ambayo unarushwa, sijui ni mawe gani ambayo imekuja kwako, lakini wewe endelea kumwamini, wewe endelea kukuwa ndani ya Yesu. Hata kama mawe itakuja kwako, sio wewe wa kwanza. Hata Yesu walimchukulia mawe, lakini aliendelea kutenda mema, lakini aliendelea kuwaponya, aliendelea kutangaza injili ambayo ni ya Mungu, aliendelea kufanya kazi ambayo Mungu alimtuma afanye. Yesu asifiwe. Endelea kutenda mazuri, endelea kufanya mema, maana yale mema ambayo unafanya kuna yule ambaye anaona. Yesu asifiwe. Kuna yule ambaye ni mwangaza wa ulimwengu, kuna yule ambaye ni nuru ya ulimwengu. Yesu asifiwe. Toka ndani ya giza, toka ndani ya maneno ya fitina, mtafute Yesu ambaye anaweza. Yesu asifiwe. Mtafute tu Yesu katika maisha yako, maana anasema ya kwamba hata kabla ya Ibrahimu kukweko, kabla ya Ibrahimu kuweko, yeye alikuweko na yeye alijua. Hakuna jambo lisilowezekana ukiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya Yesu yote yanawezekana. Kuna uwezekano wakati mwingine umetembea, umehangaika ukitafuta msaada, lakini leo nimekuletea neno la kufungua macho. Jambo la kwanza, muamini Yesu. Unapomwamini Yesu, yeye ndiyo nuru ya ulimwengu. Akasema ya kwamba katika Yohana 6:35 ya kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa, hataona kiu. Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya Yesu, ukipokea neno la Yesu na kuamini, hautaona njaa tena, hautaona kiu tena, hautateseka tena, hautahangaika tena. Baba, umehangaika ya kutosha. Ndugu, umehangaika ya kutosha. Wakati umefikia, mwambie Yesu ya kwamba yote ambayo nimetafuta imetosha, ninakuhitaji, maana wewe ndio chakula cha uzima. Yesu asifiwe.